Askofu mstaafu wa kanisa la AIC nchini Silas Yego amewaomba wahisani kujitolea zaidi ili kutoa msaada wa chakula kwa wakazi wa kaunti ya Turkana ambao bado wanazidi kuangamia kutokana na makali ya ukame uliokithiri eneo hilo.
Hapa kuna njaa, watazamaji, kuna njaa sehemu hii ambaye labda wale wengine ambaye tunakaa katika nchi kama Trans Nzoia na sehemu zingine hatuwezi kuelewa. Ni njaa kweli. Unaona umati ya watu hapa, wamekuja watu zaidi ya 500 na kila mtu anakuja na mfuko, anataka chakula. Tumejaribu tuwezavyo kupatia kila mtu chakula kidogo kidogo, marakwe pamoja na shifted maize.
Ikiwa ni neema yake Mwenyezi Mungu tupate mvua ni sawa, lakini vile ninaona hali ya ukame itaendelea. Kwa hivyo hii hali ya njaa bado itaendelea.
Sisi tunaangalia Mungu na watu wa makampuni na makanisa na serikali kwenyewe. Sisi tunajua kwamba serikali iko atatusaidia, na tunashukuru kwa sababu serikali iko karibu nasi. Tunashukuru kwa ile msaada ametusaidia.
Naam, tukiachana na